Yo, mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata habari mbalimbali za burudani, michezo, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Unaambiwa mama yake mzazi wa P Diddy avunja ukimya kuhusu mwanae. Mama yake Diddy, Janice Combs, amevunja ukimya kwa mara ya kwanza kuhusu matatizo ya kisheria na mashtaka yanayomkabili mwanae ambaye kwa sasa yuko gerezani huko Brooklyn, New York kwa mashtaka ya ulaghai, unyanyasaji wa kingono na usafirishaji wa binadamu. Janice alitoa taarifa yake kwa Local 10 News siku ya jana Jumapili, Oktoba 6 kupitia wakili Natalie Figgers. Aliongea maneno makali ya uchungu kuhusu jinsi jamii inavyomchukulia mwanae na kumhukumu kabla ya kusikia upande wake wa pili na kusikilizwa kwa kesi yake. Namnukuu, "Nimekuja kwako leo kama mwingine ambaye nimehuzunishwa sana na tuhuma zinazotolewa dhidi ya mwanangu Sean Combs. Inahuzunisha kuona mwanangu akihukumiwa si kwa ukweli bali kwa simulizi iliyotengenezwa kutokana na uongo. Kutoa ushahidi kuonekana ana hatia hadharani kabla hajapata fursa ya kuthibitisha kutokuwa na hatia ni maumivu ambayo hayawezi kuvumilika kwa maneno. Kama kila mwanadamu, mwanangu anastahili kuwa na siku yake atakayosimama mahakamani, hatimaye kushiriki upande wake na kuthibitisha kutokuwa na hatia. Wakati mwingine ukweli na uongo hufungamana kwa karibu sana hivi kwamba inatisha kukubali sehemu moja ya hadithi, hasa wakati ukweli huo hauko kawaida au ni ngumu sana kuamini, Janice alisema. Pia kwenye taarifa yake alisema mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 54 anaweza kuwa alidanganya kuhusu unyanyasaji ambao ulinaswa kwenye video na CNN, lakini hiyo haimaanishi kuwa ana hatia ya unyanyasaji wa kijinsia anaotuhumiwa. Kumbuka kwamba siku ya Jumanne pia waathiriwa 120 walidai kufanyiwa matukio ya unyanyasaji na rapa huyo katika nyakati tofauti tofauti, hasa wakati ukweli huo hauko kawaida au ni ngumu sana kuamini, Janice alisema. Pia kwenye taarifa yake alisema mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 54 anaweza kuwa alidanganya kuhusu unyanyasaji ambao ulinaswa kwenye video na CNN, lakini hiyo haimaanishi kuwa ana hatia ya unyanyasaji wa kijinsia anaotuhumiwa. Kumbuka kwamba siku ya Jumanne pia waathiriwa 120 walidai kufanyiwa matukio ya unyanyasaji na rapa huyo katika nyakati tofauti tofauti, hasa wakati ukweli huo hauko kawaida au ni ngumu sana kuamini, Janice alisema. Pia kwenye taarifa yake alisema mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 54 anaweza kuwa alidanganya kuhusu unyanyasaji ambao ulinaswa kwenye video na CNN, lakini hiyo haimaanishi kuwa ana hatia ya unyanyasaji wa kijinsia anaotuhumiwa. Kumbuka kwamba siku ya Jumanne pia waathiriwa 120 walidai kufanyiwa matukio ya unyanyasaji na rapa huyo katika nyakati tofauti tofauti, hasa wakati ukweli huo hauko kawaida au ni ngumu sana kuamini, Janice alisema. Pia kwenye taarifa yake alisema mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 54 anaweza kuwa alidanganya kuhusu unyanyasaji ambao ulinaswa kwenye video na CNN, lakini hiyo haimaanishi kuwa ana hatia ya unyanyasaji wa kijinsia anaotuhumiwa. Kumbuka kwamba siku ya Jumanne pia waathiriwa 120 walidai kufanyiwa matukio ya unyanyasaji na rapa huyo katika nyakati tofauti tofauti, hasa wakati ukweli huo hauko kawaida au ni ngumu sana kuamini, Janice alisema. Pia kwenye taarifa yake alisema mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 54 anaweza kuwa alidanganya kuhusu unyanyasaji ambao ulinaswa kwenye video na CNN, lakini hiyo haimaanishi kuwa ana hatia ya unyanyasaji wa kijinsia anaotuhumiwa. Kumbuka kwamba siku ya Jumanne pia Waathiriwa 120 walidai kufanyiwa matukio ya unyanyasaji na rapa huyo katika nyakati tofauti tofauti, hasa wakati ukweli huo hauko kawaida au ni ngumu sana kuamini, Janice alisema. Pia kwenye taarifa yake alisema mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 54 anaweza kuwa alidanganya kuhusu unyanyasaji ambao ulinaswa kwenye video na CNN, lakini hiyo haimaanishi kuwa ana hatia ya unyanyasaji wa kijinsia anaotuhumiwa. Kumbuka kwamba siku ya Jumanne pia waathiriwa 120 walidai kufanyiwa matukio ya unyanyasaji na rapa huyo katika nyakati tofauti tofauti, hasa wakati ukweli huo hauko kawaida au ni ngumu sana kuamini, Janice alisema. Pia kwenye taarifa yake alisema mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 54 anaweza kuwa alidanganya kuhusu unyanyasaji ambao ulinaswa kwenye video na CNN, lakini hiyo haimaanishi kuwa ana hatia ya unyanyasaji wa kijinsia anaotuhumiwa. Kumbuka kwamba siku ya Jumanne pia waathiriwa 120 walidai kufanyiwa matukio ya unyanyasaji na rapa huyo katika nyakati tofauti tofauti, hasa wakati ukweli huo hauko kawaida au ni ngumu sana kuamini, Janice alisema. Pia kwenye taarifa yake alisema mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 54 anaweza kuwa alidanganya kuhusu unyanyasaji ambao ulinaswa kwenye video na CNN, lakini hiyo haimaanishi kuwa ana hatia ya unyanyasaji wa kijinsia anaotuhumiwa. Kumbuka kwamba siku ya Jumanne pia waathiriwa 120 walidai kufanyiwa matukio ya unyanyasaji na rapa huyo katika nyakati tofauti tofauti, hasa wakati ukweli huo hauko kawaida au ni ngumu sana kuamini, Janice alisema. Pia kwenye taarifa yake alisema mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 54 anaweza kuwa alidanganya kuhusu unyanyasaji ambao ulinaswa kwenye video na CNN, lakini hiyo haimaanishi kuwa ana hatia ya unyanyasaji wa kijinsia anaotuhumiwa. Kumbuka kwamba siku ya Jumanne pia waathiriwa 120 walidai kufanyiwa matukio ya unyanyasaji na rapa huyo katika nyakati tofauti tofauti, hasa wakati ukweli huo hauko kawaida au ni ngumu sana kuamini, Janice alisema. Pia kwenye taarifa yake alisema mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 54 anaweza kuwa alidanganya kuhusu unyanyasaji ambao ulinaswa kwenye video na CNN, lakini hiyo haimaanishi kuwa ana hatia ya unyanyasaji wa kijinsia anaotuhumiwa. Kumbuka kwamba siku ya Jumanne pia waathiriwa 120 walidai kufanyiwa matukio ya unyanyasaji na rapa huyo katika nyakati tofauti tofauti, hasa wakati ukweli huo hauko kawaida au ni ngumu sana kuamini, Janice alisema.